Mbunge wa jimbo la Ubungo John John Mnyika amesema ili elimu bora iweze kupatikana inabidi wadau mbalimbali kusaidiana na serikali ili kuweza kupunguza changamoto mbalimbali zinazoikabili sekta hiyo. Mnyika amesema hayo wakati akikabidhi madawati 120 kwa shule za msingi tatu za kata ya Manzese ambazo ni shule ya msingi Manzese, shule ya msingi Ukombozi na shule ya msingi Kilimani. Madawati hayo yenye thamani ya shilingi milioni 12 yatasaidia kupunguza idadi kubwa ya wanafunzi ambao awali walikuwa wakikaa chini kutokana na shule zao kukabiliwa na uhaba mkubwa wa madawati.
Nawashukuru sana kwa kutukaribisha katika zoezi hili fupi la kukabidhi madawati haya yaliyoko mbele yetu. Nimesikiliza risala kwamba madawati 120 yamechangia katika ufumbuzi, lakini bado kuna tatizo kwa sababu kata nzima bado ina upungufu wa madawati. Na mimi niseme nimeisikia risala na tutaendelea na kazi hii ya kuwaunganisha wadau wengine ili tatizo hili liweze kumalizika. Miezi michache iliyopita nilikuwa kwenye shule nyingine ya Msumi, ilikuwa na tatizo kubwa zaidi kuliko lililoko kwenye kata ya Manzese. Pale Msumi tumefanikiwa kufanya tatizo la madawati limekuwa historia. Naamini hata hapa kwenye kata ya Manzese litakuwa historia. Naishukuru manispaa kwa ushirikiano, na sisi tulipoingia kwenye manispaa, wabunge na madiwani, tuliona swala la madawati ni kati ya mambo kipaumbele. Kwa pamoja na mchango wa mfuko wa maendeleo ya jimbo, pamoja na mchango wa mbunge, pamoja na mchango wa wadau wengine, manispaa nayo ikaongeza kasi ya madawati. Na naomba niwajulishe tu kwamba hivi sasa katika manispaa mchakato wa kukamilisha matengenezo ya madawati 800 kwa ajili ya shule za msingi uko kwenye hatua za mwisho. Naomba niwaahidi tu kwamba nitashirikiana na madiwani ili mgao ule wa madawati 800 na shule za Manzese ziweze kukumbukwa, uweze kuongeza kasi ya kutatua tatizo. Ndugu zangu, nazungumza mambo machache kuhusu swala la madawati, lakini kama ambavyo afisa elimu amezungumza, vifaa katika mazingira ya elimu ni nyenzo ya msingi sana katika kuinua ufaulu, katika kuboresha elimu. Na watoto wamezungumza namna ambavyo madawati ni nyenzo ya msingi sana. Lakini pamoja na madawati, shule zetu zinahitaji nyenzo nyingine za kielimu. Wanafunzi katika wimbo wao wameimba kuhusu vifaa vya michezo, wakisema vifaa vya michezo na vyenyewe ni muhimu katika elimu. Lakini ukiondoa vifaa vya michezo, kuna vifaa ambavyo ni muhimu sana vile vile kwenye shule zetu mbalimbali. Unapokuwa na vitabu vichache vya kiada na vitabu vichache vya ziada, suluhisho la muda mfupi ni kuwa na maktaba yenye vitabu, ili hata kama watoto ni wengi kuliko wingi wa vitabu, wawe na uwezo wa kuwazima vitabu kimadarasa na kupata vitabu vya kuweza kujifunzia. Lakini kwa ajili ya kujenga stadi za kazi kuanzia msingi, kwa ajili ya kujenga vile vile stadi za kazi kwenye shule za sekondari, kwa ajili ya kuboresha vile vile ufundishaji wa masomo ya sayansi, kuna kila sababu ya kuwa vile vile na vifaa vya maabara katika mazingira mbalimbali, maabara ya stadi za kazi, maabara ya sayansi na maabara nyinginezo. Kwa kutambua hilo, pamoja na jitihada ambazo zinafanyika kwa sisi madiwani wa bunge kuisimamia serikali kwenye rasilimali za wananchi kwa maana ya kodi, kuongeza ruzuku kwenye sekta ya elimu ili ruzuku za elimu kwa maana capitation grant ziweze kufika maeneo mbalimbali. Wakati mabadiliko hayo ya kimfumo yakiendelea, ni muhimu pengo lizibwe. Nashukuru kamati za shule ziko hapa, wanajaribu kuziba pengo kwa jitihada zenu, lakini muhimu na nitoe mwito kwa Watanzania na wadau wengine, wadau wa elimu, kuunga mkono jitihada kama hizi kila tunapokwenda. Na taasisi ya Ubungo Development Initiative UDI imezindua kampeni maalum kwa ajili ya kuunganisha vile vile wadau wengine. Wao wamejikita katika swala la maktaba, katika swala la vifaa vya maabara, Na vifaa vinginevyo. Na tutoe mwito kwa wananchi mbalimbali na wadau wengine wenye vifaa kujitolea, na wakivitoa taasisi ile na ofisi ya mbunge itahakikisha vinafika mashuleni kwa wingi ili kusaidia sio tu madawati bali pia vifaa vya maabara, vifaa vya maktaba na pia vifaa vya michezo. Ndugu zangu wakuu wa shule mlioko hapa, mkuu wa shule mwenyeji, nashukuru sana kwa ukaribisho, lakini wakuu wa shule zote jirani pamoja na walimu. Nimalize kwa jambo moja la mwisho, tuelekee kwenye kazi ya kukabidhi madawati. Afisa elimu ametaja mpango wa matokeo ya haraka sasa, kwa Kiingereza Big Results Now. Mimi ni kati ya wabunge tuliozungumza zungumza sana huu mpango bungeni wakati tunajadili bajeti ya serikali. Mimi imani yangu, matokeo ya haraka kwenye elimu, ukiondoa kuwekeza kwenye mitaala, kuwekeza kwenye vifaa vya kufundisha na kujifunzia, kuwekeza kwa wanafunzi, kunahitaji vile vile kuwekeza kwa walimu, kwa sababu walimu bora na walimu wenye mazingira bora ni msingi wa maendeleo ya elimu. Walimu bora na walimu wenye mazingira bora ni msingi wa maendeleo ya elimu. Tutajitahidi kuendelea kuisimamia serikali, kusimamia mamlaka nyingine, kuboresha maslahi ya elimu. Kama nitatumia msemo wa big results now, ukisema big results now, kuna siku nikatumia ujumbe mmoja akaniambia big results now without big remunerations now it is bad results now and big results never. Kwa hiyo maana yake ni kwamba matokeo makubwa ya haraka bila maslahi bora ya walimu yanaweza yakawa matokeo mabaya ya haraka, na vile vile yanaweza yakafanya matokeo mazuri yasitokee daima, kwa maana ya kwamba big results now without big remuneration now might be bad results now and maybe big results or bad results forever or never, or big results never. Kwa hiyo nitoe mwito kwa wadau vile vile mbalimbali. Sisi tutaendelea kusimamia serikali, lakini hata wadau wengine wasiishie kuchangia madawati, vifaa vya maabara, vifaa vya maktaba, vifaa vya michezo.